After school, after school, after school. After school, after school, after school. Wajifanya kaka na dada kwa watu wapate msaada, kumbe matapeli. Lengo lao wapate vichenji, ndo kazi walojichagulia, kujitafutia hawawezi, ndo maana ukilema najiti. After school, after school, after school. After school, after school, after school. Wajifanya kaka na dada kwa watu wapate msaada, kumbe matapeli. Lengo lao wapate vichenji, ndo kazi walojichagulia, kujitafutia hawawezi, ndo maana ukilema najitia. Mwenzenu nimependa, nisipopendwa maumivu makali napitia, hata kinielewa zangu hisia, vitisho vikali na mbuli, ndo pomesha kucha kiguna njia, kusaka yangu riziki, kazi yangu matunda ndo naungaunga, ili nizikwepe dhiki. After school, after school, after school. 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 Wajifanya kaka na dada kwa watu wapate msaada, kumbe matapeli. Lengo lao wapate vichenji, ndo kazi walojichagulia, kujitafutia hawawezi, ndo maana ukilema najitia. Mwenzenu nimependa, nisipopendwa maumivu makali napitia, hata kinielewa zangu hisia, vitisho vikali na mbuli, ndo pomesha kucha kiguna njia, kusaka yangu riziki, kazi yangu matunda ndo naungaunga, ili nizikwepe dhiki. After school, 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 after school. After school, after school, after school. Ndo maana ukilema najitia. Mwenzenu nimependa, nisipopendwa maumivu makali napitia.
Jenifa, njoo nikuagize.
Abe.
Na kitu nilisahau kuagiza. Chukua mfuko uende pale dukani kanunue viberiti viwili na mkaa upitie pale kibandani, sawa?
Haya.
Uwahi sasa. Sawa?
Haya, ngoja niwahi.
Uwahi sasa, viberiti viwili, sawa? Na mkaa. Ulikuwa umeshamaliza kufanya usafi?
Bado nilikuwa namalizia.
After school, after school, after school. After school, after school, after school. Wajifanya kaka na dada kwa watu wapate msaada, kumbe.
Matapeli, lengo lao wapate vichenji, ndo kazi walojichagulia, kujitafutia hawawezi, ndo maana ukilema najitia. Mwenzenu nimependa, nisipopendwa maumivu makali napitia, hata kinielewa zangu hisia, vitisho vikali na mbuli, ndo pomesha kucha.
Marahaba mdogo wangu, jambo.
Jambo.
Mdogo wangu samahani kama utojali. Unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Good. Hongera sana. Jina zuri sana. Jennifer. Mimi nilikuwa naomba tuwe marafiki kama utojali.
Tuwe marafiki. Haunijui, sikujui, tutakuwaje marafiki?
Jennifer, kusema kweli mimi nimekupenda tu kwa heshima uliyoonyesha. Wala usinifikirie vibaya. Ni upendo tu ndio maana nimetoka kuambia tamani tuwe sana marafiki. Kama utojali.
Haya sawa, kwani wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Cute.
Jina zuri. Alafu unaishi wapi?
Mimi naishi katika hii nyumba unayoiona yenye geti lile leusi. Nakaa humu ndani ndio.
Hai.
Nakaa mimi pamoja na kaka. Ila siku ukiwa free, ukiwa na muda unaweza kuja tu ukinigongea, mimi nitakufungulia mlango. Maana muda mwingi sana nipo mimi mwenyewe. Kaka huwa anaenda asubuhi, kaenda kazini, anaenda asubuhi na rudi jioni. Ukifika tu kigonga mimi nitakufungulia. Umesikia?
Haya sawa. Ngoja mimi niwahi nyumbani maana mama ananisubiria.
Okay, sawa. Kwani unakaa maeneo gani kwenye huu mtaa?
Mtaa wa pili tu hapo.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa. Basi wewe wahi nyumbani, waishie mama vitu asije kukutukana. Umesikia mdogo wangu?
Haya sawa, bye.
Bye. Da. Huyu mtoto anaheshima. Yaani nimempenda bure.
After school, after school, after school. After school, after school, after school. Wajifanya kaka na dada kwa watu wapate msaada, kumbe matapeli. Lengo lao wapate vichenji, ndo kazi walojichagulia, kujitafutia hawawezi, ndo maana ukilema najitia. Mwenzenu nimependa, nisipopendwa.
Umenunua mkaa?
Hapa.
Ah, sawa. Peleka pale. Na leo na furaha sana.
Nimepata rafiki.
Rafiki? Wa wapi?
Nilikuwa natoka dukani kule mtaa wa pili pale kwenye geti, kamkuta mdada anatoka ndani anaongea na simu, kamsalimia shikamoo dada, akaniitikia, kaondoka, akaniita, akaniambia hivi, naomba tuwe marafiki. Nikamkubalia.
Huyo rafiki anaitwa nani?
Anaitwa Cutie.
Cute.
Alafu anaishi na kaka yake. Alisema hivi, nikiwa napata muda niye naenda kumtembelea.
Sawa mwanangu, we makini, sawa? Sio kila rafiki ni mwema kwako. Unasikia? We makini sana.
Haya. Basi mama nikapumzike.
Nenda tu kapumzike, leo umefanya kazi kubwa sana.
Haya.
Nenda ukapumzike, sawa?
Haya.
Si umepafanyia usafi mpaka huko?
Hadi huku chini.
Mbona naona mchanga mchanga huko? Sasa si ni mkae?
Basi ngoja mimi nikalale.
Ah, nenda ukalale ukapumzike.
Tuonane. Tunamalizia malizia jamani, tunamalizia malizia.
Kumesha kucha kiguna njia, kusaka yangu riziki, kazi yangu matunda ndo naungaunga ili nizikwepe dhiki.
Wale wa matunda, ndizi, parachichi, jipatie maembe safi kabisa na matango, unapata matunda mazuri hapo. Wale wa kuwaiwai bado hamjachelewa, matunda bado yapo, unapata matunda, maembe, passion safi.
After school, after school, after school.
Safi kiongozi, karibu matunda. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Ila bei gani hapo?
Aka ni 500, passion 1000, ndizi 200 200, litango ni 500, parachichi 500.
Sawa.
Sijui kuhudumia tunda gani ndugu yangu.
Si, bora nila hata embe maana koo limekauka baba.
Nani? Zingatia kwanza usafi. Usafi muhimu. Yaani usafi ni muhimu sana. Usafi muhimu. Usafi ni muhimu sana. Umesema?
Ah, embe embe.
Embe ngapi?
Ah, moja tu.
Aha. Sawa, hii hapo embe. Na nini kingine?
Ah, kingine ndizi.
Ndizi. Ndizi ngapi?
Ah, moja tu moja.
Ah, ndugu yangu, singechukua hata mbili.
Ah, nipe tu moja kaka, nipe tu moja.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Haina shida, Haina shida. Hena. Na kapa na katango.
Ah, katangu.
Tango lipo.
Yaani tundizi ndugu yangu zinafanana kama twa nyumbani.
Acha.
Unajua kule kijijini kwetu kuna tundizi tuzuri twa hivi.
Ndio. Au tuli wenyewe.
Umenikumbusha mbali.
Sawa. Hizi ni zenyewe hizi.
Katangu bei gani?
Tango 500.
Ah, 500.
500.
Ah, nipe kamoja, nipe kamoja.
Hapo sawa. Sawa. Ngoja niweke kabisa hapo hiyo maji imeisha.
Shilingi ngapi?
Hapo 500 500 150 moja na 150. Ndugu yangu na kaparachichi.
Parachichi.
Kamepoa vibaya mno haka.
Ah, nashukuru ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu.
Asante Ah, ndugu yangu, urakoze.
Onja parachichi. Ah, ndugu yangu, hii parachichi mafuta hii. Unadhani ukila parachichi utaanza kuwaza tena mafuta basi? Hii umeshakula hii mafuta kabisa hii. Haina haja kupaka mafuta hii.
Ah.
Haina haja ya mafuta hii. Wewe kula mafuta tosha. Bwana, kuna wengine wanalialia sijui nini nini. Fukuza kabisa hivi.
Yaani wewe brother, ungekuwa unajua hata ile gereji ya pale, ungekuwa unakuja. Una shida na matunda ndugu yangu.
Nipe location hiyo nani gani hiyo?
Ah, ukipita kwa hivi ukapiga kona ya hapo kushoto, kuna gereji iko pale. Napiga kazi na brother pale. Niko na mkaka hivi mrefu mrefu hivi. Utakuwa unamjua.
Mrefu mrefu hivi.
Mrefu.
Si hapa katikati hapo? Yes, sawa, hapo ni mafuta. Sawa, haina shida.
Unamjua yule brother?
Yule namfahamu vizuri yule jamaa.
Ah, sema ni mkali yule jamaa.
Unajua ni muda pale siji, ni muda nilikuwa napita pita tu kipindi kile, yani kipindi kile mwanangu bado yuko shule nilikuwa napita pita pale.
Ah. Sawa. Haina noma ndugu yangu.
Sasa hivi unaona? Bwana asante sana ndugu yangu.
Nashukuru, nashukuru.
Kama okoto bana, kama okoto. Aya. Kama okoto, kama okoto.
Ah.
Sasa hapo 1750.
Nipe kenzi.
Sasa ndugu yangu tungeongezea hata kandizi.
Ah, basi basi.
Change bana ndugu yangu, ungeongezea tu bana change, unajua.
Hauna change? Angalia change.
Sasa basi haina shida. Utaendai hiyo 50.
Ah, sawa sawa.
Utaendai hiyo 50 ndugu yangu.
Haina shida kaka.
Basi sawa.
Nashukuru.
Bana karibu sana.
Sawa. Sema hizo ndizi. Ah, nimezielewa, umenikumbusha kijijini kule.
Sawa. Bana, uko vizuri. Basi sawa, kwa heri ndugu yangu.
Sawa. Haya haya.
I say.
Ndo kumesha kucha kiguna njia, kusaka yangu riziki, kazi yangu matunda ndo naungaunga ili nizikwepe dhiki.
Haya, wale wa matunda tumalizie malizie sasa, tunamalizia matunda hapo. Jipatie matunda safi kabisa, parachichi, embe, ndizi, tango umetulia, passion safi kabisa.
After school, after school, after school,
Unakula zako matunda kuenjoy jamani. Unashinda kula matunda sio kwaje?
after school, after school, after school.
Kule ni matunda.
After school, after school, after school. After school, after school, after school. Wajifanya kaka na dada kwa watu wapate msaada, kumbe matapeli. Lengo lao wapate vichenji, ndo kazi walojichagulia, kujitafutia hawawezi, ndo maana ukilema najitia. Mwenzenu nimependa, nisipopendwa.
Kaka jamani. Unataka kuniua na pressure mimi mdogo wako.
Mdogo wangu Cute, naona bado upo darasani. Muda wote wewe ni vitabu vitabu na wewe. Vipi, unatamani kurudi shule? Ha?
Kaka bwana, mi huwa napenda tu kusoma vitabu vya hadithi pamoja na simulizi. Hivyo basi, sina muda kabisa kupoteza kwenda kuzuru huko mitaani bila sababu. Maana naongeza maarifa na kujijenga kisaikolojia zaidi.
Wacha wewe. Vizuri sana mdogo wangu. Hata mimi kaka yako napenda sana kukuona unakaa busy kwa mambo ya msingi kama haya, kwa sababu unaongeza maarifa na unafahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sina neno. Sasa mimi naona muda umeniacha. Kuna mahali naenda ila nitawahi kurudi, sitachelewa.
Okay. Sawa, ila nakuomba huko uendako uwahi kurudi nyumbani mapema kabisa, maana mimi nishazoea tu kuwa nakuona unaingia ndani unatoka, huwa nafarijika. Lakini nilikuwa nakuona tu hivi waga ni wewe ndio furaha yangu, yaani nafurahi sana.
Nisikilize mdogo wangu, mimi nitawahi kurudi kwa sababu sina kazi ya kunichelewesha. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Ah, sawa. Alafu pia usisahau kama kawaida yangu, yaani kama kawaida unapoingia humu ndani, kama kawaida yangu, usipofanya hivyo utanikwaza sana mimi mdogo wako.
Ah, nimeshajua. Si unapenda chocolate?
Ndio.
Nitakuletea.
Yaani ukija hapa utanikwaza, utakuwa nimevuta mdomo huo.
Haya basi, haya.
Unanifahamu vizuri.
Sawa, kwaheri.
Bye.
Haya, kwaheri. Haya, haya, haya.
After school, after school, after school. After school, after school, after school.